Yaani wewe nini?
Bwana, mbona hivyo?
Mama we.
Eh? Bwana, vipi?
Vipi hiyo kuhusu nini?
Mbona nasikia?
Hivi wewe kelele, nisikilize kwanza. Kile chakula pale jikoni ndio kwanza nimekipapalia. Eh? Wewe ndio umeenda kukila chote.
Bwana wewe, mimi ni hivyo na chakula kile nikajua chakula kile chote cha kwangu. Nikafanya kula chote.
Ah! Ndio kilo nzima.
Yaani
Maharage nusu, mchele kilo, alafu chungu kainjika mwanamke, kapalilia mwanamke. Wewe una mbavu gani za kwenda kufunua kile chungu?
bwana wewe shemeji kwetu kule mke.
We koma wewe. Huyo mume wangu mwenyewe tangia kanioa hajawahi kwenda kufunua chungu. We nani?
Bwana wewe, mbona mambo yenyewe yanakuwa hivyo?
Alafu hiyo juisi nilimtengenezea mume wangu, umeenda umeinywa.
Mimi bwana ni hivyo na vile nikaona kulala ni hivyo shiba hivyo unavyoona kulala huko kuchoka.
Mwana kakosa aibu huyu.
Kwani chakula hicho kilikuwa sio changu?
Wewe kelele wewe, hivi mbona mwenyewe huwezi kujiongeza wewe?
Kujiongeza huko vipi?
Kujiongeza kusema humu ndani hajakula hata mtu. Hiki chakula cha kupakuliwa kijapakuliwa, unawezaje kupakua chakula chote kwa kila peke yako kilo nzima ya ubwabwa, maharage nusu mzima? Huo ni aibu. Kwanza huyo mtu mwenyewe unamtafuta, una namba yake ya simu, hujui utampata wapi. Hapa kwangu ushakuwa na gumzo. Kwa sababu hivi vituko nishavichoka, nimevikinai. Nimekukinai, upo kijijini panakuita.
Shemeji, mimi nimezoea kula kilo 1.5. Sasa kilo 1 hiyo mbona kama imeishia hapo?
Ha? Mama wewe urudi kwenu. Urudi kwenu. Unanitishia. Unajua unanitishia. Unatakiwa uwe na ustaarabu kwenye nyumba za watu. Kwanza kwangu kutakushinda, umenielewa eh? Ha, mwanaume gani una haya wewe? Nakuchukia wewe. Hey, na hapa kwangu utaondoka lione vile.
Bwana wewe unaongea mpaka mata wewe.
Ndio, umeniuzi.
Kwani bwana wewe kabila gani?
Unataka kuja kabila langu? Muulize mwezio aliniweka ndani. Tena basi. Hey, naondoka.